Nimezaliwa Anglican. Bwana Yesu asifiwe. Sio kuzaliwa, nimelelewa. Bwana Yesu asifiwe. Nimelelewa Anglican, nikaolewa Catholic. Bwana Yesu asifiwe. Na nikazaliwa Jerusalem Fire Church. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nina mwana mmoja nampenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Matias Nyamati. Amka. Nionyeshe watu mikono. Bwana Yesu asifiwe. Ndio my sweetheart, nampenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaambiwa katika kuokoka kuna milima na mabonde. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati nilipoamua nimemshikilia Yesu ndio milima ikaamuka. Bwana Yesu asifiwe. Hata kidogo nimwache, labda leo ningesimama hapa niseme ya kwamba sina Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alijua ya kwamba huo ndio babu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia kwa baba yetu leo ninashukuru kupitia madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia kwa baba wenye hamkujangi mafundisho, wale wa mama na wazee mwenye hamkujangi mafundisho kuanzia hiyo Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, mnapitwa na mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kama unajua wewe huendi kazini, wenye wako wanaenda kazini ni sawa sawa. Mwenye huendi kazini kuja mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho yale yanasimamisha mpaka ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho yale yanasimamisha mpaka huduma. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru baba yangu sana. Kumbe kulikuwa ni madhabahu inasimama, lakini yeye alisimama na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Akasimama na sisi, na leo niko hapa ninasema ya kwamba bwanangu nampenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia kwa baba yetu, kupitia maombi yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alisema ya kwamba sitafanya huduma kama sina Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Shetani alikuwa anataka kuumbisha umbisha hiyo huduma, lakini akaambiwa na Yesu haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Endeleeni kumshika Kristo. Kristo anaweza yote, na mafundisho ya baba anaweza yote. Mkifuata vile baba anakuelekeza, haki ya Mungu utaona mengi. Bwana Yesu asifiwe. Utaona mengi na utasimama. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa mume wako, si kwa bibi yako, si kwa huduma, si kwa watoto, si kwa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi mwenyewe najivunia hatuna watoto, lakini najivunia niko na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Niko na watoto wa dadangu Fabian na Fiona, wananipenda sana na mimi nawapenda. Bwana Yesu asifiwe. Najua wako Sunday school, lakini Fabian yule mimi nampenda sana sababu kuna siku alitumiwa na Mungu kunisimamisha. Bwana Yesu asifiwe. Oh, Fiona ndio yule. Punga mkono mama. Bwana Yesu asifiwe. Hata wao wanajua mimi ni mama yao. Bwana Yesu asifiwe. Fabian alinipea mkono wakati ninapopita katika hizi shughuli za dunia, katika majaribu ya haya dunia. Hiyo siku nilikuwa na mimba na ikatoka. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuwa na Fabian, alikuwa Fabian yuko hapo? Oh, wako Sunday school. Alikuwa mdogo, mtoto wa miaka 2. Bwana Yesu asifiwe. Na nikakuwa ninalia sana kitandani. Bwana Yesu asifiwe. Ninalia jinsi kwa ule uchungu, ninalia mpaka mtoto analia, ananiuliza, "Mama ni nini? Mama ni nini? Mama ni nini?" Lakini nikasikia sauti tu nimwambie. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema tu ni mtoto, hata jua lolote. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia mimi nilikuwa natarajia nitakuwa na mtoto, lakini saa hii sina. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia machozi alikata ghafla. Aliniambia, "Mama, ati huna mtoto na mimi?" Bwana Yesu Mtakatifu Mungu ishie juu mbinguni, sifa na utukufu na kurudishia, nikilinua na kulisifu jina lako, nikisema Baba, hakuna mwingine kama wewe. Mimi nipungue Baba, wewe uonekane. Siku ya leo Baba, nipungue, wewe uonekane Masia. Wewe Mtakatifu Mungu wangu ishie juu mbinguni, ninasema ni asante kwa siku hii ya leo. Baba, wewe ndio uliyejua siku hii ya leo. Wewe Baba ndio umenituma mahali hapa, nitumie kama chombo Masia, nitumie kama chombo mwana wa Mungu. Peke yangu mimi sitaweza Masia. Tuma Roho wako Mtakatifu Baba akaingia ndani yangu akaniongoze. Ninapoanza nikaanze pamoja naye, ninapomaliza nikamalize pamoja na wewe. O Mtakatifu Mungu ishie juu mbinguni, nenda kabariki watoto wako Masia, wape Baba mioyo ya kusikia neno hili Masia, likaweze kuingia ndani ya mioyo yao. Tawala mioyo yao, tawala akili zao Masia. Nimeomba nikiamini kupitia kwa Yesu Kristo aliye mkombozi wa maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Yoeli 2 kuanzia 12.
Amen. Kitabu cha Yoeli 2 kuanzia 12 nasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anataka tukaweze kumrudia kwa mioyo yetu yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa kwa kufunga, kwa kulia na kuomboleza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumlilie Mungu. Anataka Baba aweze tuweze kumrudia. Bwana Yesu asifiwe. Anataka tumrudie kila wakati, tukuwe tunamrudia Yesu kila wakati, tukuwe tunafunga na kuomba na kuomboleza. Hivyo ndio Baba anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. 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 Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Irarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa tuirarue mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaangalia mioyo yetu, angalii mavazi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Si pia mimi nimeambiwa kwamba nilikuwa nimetayarisha vazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu hakuangalia hiyo, anaangalia mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Tukaweze kuirarua mioyo yetu kwa kufunga na kulia, kwa kuomboleza. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio tunaweza pata wokovu wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata nikirarua nguo yangu ni kazi ya bure. Bwana Yesu asifiwe. Hata nikivaa nguo nzuri ni kazi ya bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa ya kwamba tusirarue mavazi yetu, tukaweza kurarua mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Irarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye haghairi mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa Mungu ni Mungu ni mwingi wa rehema. Bwana Yesu asifiwe. Haghairi mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umetenda mabaya mangapi. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umeenda kwa waganga kutoka miaka ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaporudi ndani ya moyo wako kumrudia Yesu na kuomba na kufunga na kuomboleza, atakuokoa. Bwana Ninaomba nikiwa nimelala mpaka ninaamushwa nikiomba na ninaendelea kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema labda huduma nitambua niko naye ni ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwa najua kama huduma ya kuhubiri iko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ile niliporarua mioyo yangu, Bwana Yesu asifiwe. Siku ile niliporarua moyo wangu, hiyo siku ndio nilipata huduma yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapa kuna Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukijidharau mpendwa, mahali umeketi hapo, jua uko na huduma yako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwenye hana huduma, uko na huduma yako. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia kwa Baba utapata huduma yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atamtumia na atakwambia una huduma fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siku mimi niliombewa sana na nilikuwa na mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kataa, sikuwa na mapepo, nilikuwa nayo sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikaombewa hapa, nikaombewa, nikatapika. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasikia roho inaniambia kwamba nijiachilie kwa Bwana, na nikararua moyo wangu nikajiachilia kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Siku hiyo ndo nilipata huduma yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huduma yangu ikaangaza na ikaangaza mpaka kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia kwamba mwanangu, wewe unaweza hubiri. Bwana Yesu asifiwe. Nikamuuliza nitahubiri aje? Bwana Yesu asifiwe. Sijawahi hubiri, nitasema nini? Bwana Yesu asifiwe. Nilitarajia kwamba mwanangu utafanya 1 2 3. Aliniambia katafute kifungu na Mungu atakutumia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kweli ukiwa na kitu ndani yako Mungu atakutumia. Bwana Yesu asifiwe. Mara ya kwanza akaniambia nipite nihubiri, nikamwambia hapana baba, bado. Jifundishe kuhubiri, namwambia bado. Bwana Yesu asifiwe. Hata mara ya tatu akatuma Mama Jane, akaambiwa umeambiwa upite ukahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema bado. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ile roho nilipokuwa ninaenda, nasikia roho inaniambia hapana, unaweza. Bwana Yesu asifiwe. Roho inaniambia ninaweza. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siku nilipoitwa nikasimama mahali hapa na nilihubiri. Bwana Yesu asifiwe. Niliona kama miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapa kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu hii inanena. Bwana Yesu asifiwe. Nyota yako iliyochukuliwa iko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ukaweze kufungua mioyo yako na huduma yako ukaweze kuipata. Bwana Yesu asifiwe. Tangu nizaliwe na miaka hii yote sikujua kama naweza hubiri. Hata nikirudi kwetu nikiambia watu ninahubiri wanaweza shangaa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nilikuwa mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaambiwa ya kwamba Mungu anasema tumrudie. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ulienda kwa waganga, haijalishi ulikuwa ni malaya, haijalishi ya kwamba ulikuwa ni mlevi, ulikuwa msherati, ulikuwa mganga, ulikuwa mchawi, ukirudi kwa Bwana anakukubali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naye huduma yako itachipuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Ni nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake? Naam, sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wenu.
Bwana Yesu asifiwe. Ni nani ajua ya kwamba atarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni nani ya kwamba atajua mimi siku ya leo nitahubiri mahali hapa? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwenye anajua. Bwana Yesu asifiwe. Mimi vile nilivyokuwa mwenye dhambi, sikuwa kwamba najua kuna siku nitahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomgeukia Yesu anatuachilia baraka. Bwana Yesu asifiwe. Unapomgeukia Yesu, tunaambiwa kwamba tugeuke kwa kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Na kurarua mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Unapata baraka zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu tunaambiwa kwamba Mungu haangalii mabaya yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anarudi nyuma tena anatubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende hiyo 25.
Amen. Yoeli 2:25 nasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh, ni nani ajuae kwamba nitakubariki? Jirudieni kwa mioyo yenu, lakini hata sasa sema Bwana, jirudieni kwa mioyo yenu, lakini hata sasa sema Bwana, jirudieni kwa mioyo yenu, kwa kuomba na kufunga Bariki. Bwana Yesu asifiwe. Haya, hapo nasema nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige. Bwana Yesu asifiwe. Na parare na mandumandu na tunuti. Bwana Yesu asifiwe. Tunaporudi kwa Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Tunapojirudia kwa mioyo yetu, Baba anaenda kuturegeshia yote. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kuregesha miaka yako iliyoliwa na nzige. Bwana Yesu asifiwe. Na parare na tunuti na mandumandu. Bwana Yesu asifiwe. Unapojirudia kwa Yesu, nyota yako inaregeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Huduma yako inaregeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa yako inaregeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wako wanarudishwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaporudi kwa Bwana, tunapoenda mbele za Bwana na kunyenyekea na kufungua mioyo yetu mbele za Bwana, tunarudishiwa yale yote yaliyoliwa na tunuti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Amen. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe.
Endelea.
Amen. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayari kamwe.
Bwana Yesu asifiwe. Mtajua kwamba mimi ndiyo Bwana Mungu wenu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kwamba tunaporudi kwa Bwana na anapoturudishia yale ambayo yaliliwa na tunuti, Bwana Yesu asifiwe, atashukisha Roho wake ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na wazee wataota. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kwamba tutaota, tutahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Enda mbele za Bwana mpendwa, umwambie Mungu wako ya kwamba yale yote unayotaka, Bwana Yesu asifiwe, atarudisha yale yote yaliyoliwa na tunuti na nzige. Bwana Yesu asifiwe. Naye atakumiminia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Huduma yako itachipuka. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu atashuka ndani yako na huduma yako itachipuka. Bwana Yesu asifiwe.
Nyota yako waliochukua hawana budi ila kuirudisha. Nyota yako waliochukua hawana budi ila kuirudisha. Ameshuka, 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 sasa anarudisha. Ameshuka, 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 sasa anarudisha. Ameshuka, sasa anarudisha. Amani yako waliochukua hawana budi ila kuirudisha. Amani yako waliochukua hawana budi ila kuirudisha. Ameshuka, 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 sasa anarudisha. Ameshuka, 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 sasa anarudisha.
Rejeshewa ndoa yako, rejeshewa maisha yako, rejeshewa nyota yako, rejeshewa afya yako, afya yako, rejeshewa kazi yako, rejeshewa kazi yako, watoto wako, rejeshewa watoto wako, rejeshewa, rejeshewa kazi yako, watoto wako, familia yako, rejeshewa kwa jina la Yesu, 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 jina la Yesu. Funguliwa, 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 funguliwa kabisa. Rejeshewa nyota, rejeshewa nguvu za Bwana, watoto wako, rejeshewa mume wako, rejeshewa imani, amani kwa nyumba yako, kwa kazi yako amani, watoto wako amani, huduma yako amani. Yes, sasa, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rejeshewa vitu vyako, rejeshewa amani yako, rejeshewa huduma yako, rejeshewa huduma yako, rejeshewa, rejeshewa, rejeshewa sasa, rejeshewa sasa, rejeshewa kwa jina la Yesu, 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 rejeshewa sasa, rejeshewa yako, maisha yako, amani yako, kwa jina la Yesu. Shukishiwa na Roho wa Bwana. Akishuka ashuke na ndoa yako, ashuke na kazi ya mume wako, ashuke na amani yako, ashuke na kazi yako, ashuke na yule mchumba wako, kwa jina la Yesu. Pokea hiyo, kile kilichoenda kirudi, Ya watoto wako. Arudishe kila kitu. Shikilia.
Ameshuka, ameshuka, sasa anarejesha.
Aliyechukua afya yako rejeshiwe sasa. Haukuzaliwa na magonjwa, haukuzaliwa uwe masikini. Watoto wako wanatumika kwa watu wengine. Jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana, tuna imani Bwana umetushukishia na tumepokea.